Hongereni kwa ushindi.
Asante sana, tunamshukuru Mungu. Baada ya kutoka Mtwara kwa Makonde tumerudi mjini.
Kwa Makonde mliondoka kinyonge sana.
Da, ise, acha, tumetukanwa njia nzima. Tumetukana njiwa nzima, tumetukana njia nzima, tumetukana mpaka tunaingia hapa Mbagala. Na mimi mwenyewe nikiwa shuhuda. Ya, nimeona.
Mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting chuma tatu, tuambie mlikuwa mchezo aina gani kwako na mmesalia mmebakisha mechi mbili tu.
Mechi ilikuwa ni ya kawaida kwa sababu Ruvu Shooting walikuwa wanahitaji kushinda ili wajihakikishe kubaki ligi kuu. Lakini uwezo ni mdogo. Kwa tuseme uwezo wetu ni mkubwa. Ndio maana tumeshinda.
Performance ya kikosi leo umeionaje tofauti na kule Nangwanda ambako mliondoka vichwa chini mkiwa na huzuni?
Licha na ushindi, kwangu mimi performance ni ya kawaida sana, ni bado sana, ni ndogo sana.
Performance ya kawaida kwa nini?
Ndogo sana. Sijaona, unajua kuna Simba ukikaa, unajua sisi ambao tunaijua Simba, kuna Simba ukikaa kweli umekaa hata kwenye runinga, unajua hii hela yangu hainiumi. Kuna Simba unaenda uwanjani live una enjoy soka tu. Yaani muda wote tunatamani kumwangalia Chama anavyozunguka, muda wote tunatamani kumwangalia mtu yeyote mchezaji wa Simba anavyozunguka. Kwa hiyo Simba bado ni ya kawaida. So yote kwa yote tuseme tunamshukuru Mungu kwa hiki tulichokipata. Tunashukuru, tuendelee kumwagilia moyo.
Goli mbili za Pape Ousmane Sakho kama vile mlimisi mtu.
Tulimmiss kwa sababu Pape Ousmane Sakho fundi kutoka Senegal, yote kwa yote tuseme
Kijana mdogo.
Saido Ntibazonkiza akafanya kazi kubwa kumpa maasisti malaini laini, yote kwa yote tunasema ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Yeah.
Lakini mnaamini katika mechi nyingine zinazofuata mtapata matokeo mazuri na burudani ya kutosha kwa sababu ni mechi za kumalizia msimu sasa.
Ndiyo kinachotakiwa ndio hicho, kwa sababu wewe mwenyewe umeona shuhuda, uwanja ni mweupe, watu wamesusia timu. Lakini hapa sasa ndo wanakuambia maskini tajiri akifilisika madhara yake ndio umeona. Si umeona mashabiki hawapo. Lakini sisi wenye timu yetu hatupoi na hatuchoki, tunaishi mbali lakini tunakuja. Umeona? Kwa wale mashabiki ambao wanakuja kwa ajili ya fulani na fulani na fulani wabaki huko huko. Sisi watu wachie timu yetu, tutaifuata inapokwenda na hatuchoki.
Ilipo Simba na
Mlishazoea kumfunga goli 4, mlifunga 4 mzunguko wa kwanza. Leo mmemfunga 3. Ruvu Shooting imebadilika katika mchezo wa leo.
Hajabadilika kwa sababu kwa kwanza kakutana na Simba ambao tulikuwa tunacheza tu kawaida, kawaida, kawaida bonanza vile. Kwa hiyo hatukuhitaji nguvu kubwa kuumiza wachezaji. Haiweza. Tungemuumiza vibaya mno, kwa tatu zinamtosha.
Mkemuumiza.
Tungemuumiza vibaya sana.
Hatimaye mmemshusha daraja.
Da.
Masau Bwire sijui ataenda timu gani.
Sijui, lakini Mwenyezi Mungu tu hawarehemu, kwa sababu huko ukishuka daraja manake madhara yake unaenda kukutana inaitwa championship.
Championship.
Huko kina Kintayonse sijui mechi za kununua. Tuwasamee tu, Mungu awasamee dhambi zote.
Wakina Lipuli ukaenda kula nao wakina Lipuli mpaka sasa hivi wakina Njombe
Mungu kawapenda zaidi, yani hivyo Mungu kawapenda zaidi. Yeah.
Unawaambiaje mashabiki wengine wa Simba katika gemu zinazofuata sasa?
Mashabiki wa Simba hasa wale ambao hawaipendi timu, wanaipenda kiunafiki nafiki, waendelee kuishi kiunafiki nafiki. Sisi ambao tunaipenda timu, wewe fikiria, tumetoka Mtwara tumefungwa, tumerudi mjini, tunaishi Kibaha, bado tumekuja Chamazi kuangalia timu yetu. Watu waachie na timu yetu, sisi tumezoea. Yanga anaenda kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo, sisi tumechukua mara 4. Kipindi hicho wenzetu walikuwa na wachezaji kama kina Moringa, leo sisi tuna kina Chama, Baleke. Sasa tunaumia nini? Haya mambo ya kawaida, na kwenye maisha kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo yote kwa yote tuseme mashabiki wale wanaojiita madunduka waendelee kuitwa madunduka, ila sisi wenye timu yetu tutakuja, kwa sababu hatuwafati viongozi. Umeona? Tunafuata ni wachezaji wetu na timu yetu, Simba yetu. Kwa mimi eti siwezi nikaumia eti mimi sichukui ubingwa, siendi nisuse kama hivi. Wote waliosusa kuanzia sasa hivi, mashabiki wa Simba yote aliyesusa hii mechi akae kwake tu, hata asije uwanjani, hatumtaki.
Shukrani sana.
Asante sana.